Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua imeweza kugawanya viongozi wa chama cha ODM, na ambapo sasa baadhi ya viongozi ndani ya chama cha ODM wameweza kuchanganyikiwa, wengine wakionekana kumuunga mkono Rigathi Gachagua, wengine wakionekana kumpinga Rigathi Gachagua wakisema kwamba lazima aende nyumbani. Na kulingana na taarifa ambazo zimefuatilia kwa kina ni kwamba yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati, anasema kwamba yeye hataki kuzungumzia swala hilo, lakini anasema kwamba endapo bunge limeamua kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, basi wao hawawezi kuingilia. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wanasema kwamba Rais William Ruto aliwakaribisha viongozi wa ODM ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba wabunge hao wanapiga kura hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini baadhi ya viongozi wameweza kuchanganyikiwa wakisema kwamba sasa Rigathi Gachagua hafai kuenda nyumbani, wengine wakisema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuenda nyumbani, lakini baadhi wanasema kwamba Rigathi Gachagua sasa, ama swala la Rigathi Gachagua na Rais William Ruto si swala ambalo linafaa kuingiliwa na viongozi wa chama cha ODM, ambapo wanasema kwamba hivyo ni vita vya watu wawili na ni serikali ya Kenya Kwanza. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini unafikiria je, ODM wanafaa kuunga mkono hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua ama wanafaa kupinga hoja hiyo?